Kula chakula kama familia.
Amen. Kama familia.
Sasa familia yako wewe mwenyewe lini sasa unaitengeneza?
Itakapofika wakati wa kutangazwa, kuwaambia watu watoe michango, basi itakuwa Mungu amefanya jambo kwa ajili ya kuwashirikisha na watu wengine, basi itakuwa ni kitu kizuri.
Ndio.
Lakini kwa sasa halijakuwa hiyo specific kuweza kuzungumziwa kwenye social media.
Okay. Halijawa specific ila ndani ya moyo wako kuna vitu vinaendelea.
kuweza kuzungumziwa, Mimi ni kijana ambaye nina ndoto na maono ya kuwa na familia bora. Kwa hiyo actually yapo mambo ambayo yako ndani ya moyo wangu, nina plan na kupanga. Naamini kwa wakati sahihi wa Mungu utakapofika yataweza kudhihirika kwa watu.
Ni mtu wa mitandao sana?
Na sio mtu wa mitandao sana.
Kweli?
Kazi imenileta hapa.
Okay. Kwa hiyo tukitembelea mitandao yako mara nyingi vitu gani vikubwa ambavyo tunakuwa tunaviona?
Nitaona huduma na utumishi wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kufanya. Kwa sababu field yangu mimi sio kupresent kitu kingine chochote, ni kupresent kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Oh, yes.
Kwa hiyo kama utaenda kwenye social media zangu utakutana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Utaona ile picha ya utumishi ya mimi Mathias Walichupa ni nani.
Wow.
Yeah.
Ndani yako ukiutoa uimbaji ama masuala ya muziki, kuna huduma gani unaisikia?
Mimi naweza kusema labda ni mwalimu.
Mwalimu. Utufundishe na kwani hata sasa hivi unapokuwa studio ama mazingira yoyote yale, wewe unatoa elimu?
Yeah.
Okay.
Natoa elimu kwa kile sehemu ambako naona naweza nikasema, kwa sababu Biblia inatufundisha kupaza sauti.
Oh yes.
Inatufundisha kwamba mahali ambapo tuna jukumu la kusema tu tunasema. Kwa hiyo na ndio misingi ya huduma na utumishi ambao mimi nimelelewa, ni ya kusema mahali ambapo ninaona naweza kusema. Sisi mchungaji wetu anatufundisha kwamba mchungaji wetu Bishop Ezekiel Mwankenja anatufundisha kwamba unapokaa na mwenzako unazungumza, Huwa kuna jambo ambalo litajenga mwili wa Kristo.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo huwa tumeelewa kwenye misingi hiyo na namshukuru Mungu huwa tunajaribu kushirikiana kupeana mawazo na idea tofauti tofauti kwa namna gani ambavyo tutaifikia nchi ya ahadi ambayo Kristo ametuahidia.
Safi sana. Ni kijana ambaye unatoka sana maeneo ya starehe, viwanja, ama ni kijana ambaye hayo masuala yako pembeni sana na wewe unajirusha?
Hapana, mimi nafasi yangu kubwa naweza kusema ni mara nyingi sana nakuwa niko studio kwa sababu kama nilivyosema kuiendesha hii huduma lakini kufanya kazi kama kijana kuweza kujijenga vizuri kiuchumi, unahitaji kuinvest muda mwingi pia katika kufanya kazi kwa bidii kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano pia inatuhusia vijana kwamba tuwe ni vijana ambao ni jitihada za kujituma na kuwa wabunifu ili kuweza kufanya vitu ambavyo vitatuimarisha katika uchumi na maendeleo kiujumla.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo sijakuwa mtu sana wa starehe. Huenda kuna wakati utafika sasa nitakapokuwa nimefanikiwa nitapata nafasi ya kuwa na hizo moment za kutoka na nini. Na actually nitakuwa sitoki mwenyewe sasa.
Okay.
Nitakuwa niko na watu.
Watu, sio mtu.
Watu.
Ah, watu. Okay.